Fungua Sura Fatir kwenye aya ya 28. Allah anasema, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, hauoni hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, kupitia maji yale tukatoa matunda tofauti tofauti, rangi, ladha, testi. Wa min aljibali judatun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha, lakini pia miongoni mwa milima iko ambayo ukiipasua utakuta judatun bidh, mistari myeupe na mistari miekundu ikitofautiana zile rangi zao. Wa gharabibu sud, na majabali mengine yakawa meusi sana kuliko mengine. Wa minan nasi wadawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Kule kutofautiana mpaka wadudu, wanyama na watu, yani tofauti juu ya kila kitu. Katika Sura Ar-Rum Allah akasema, wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika ishara zake ni kutofautiana sisi rangi zetu na lugha zetu. Na kuna mambo tele ukieleza hayana mwisho, lakini mambo haya yanaonesha kwamba binadamu kutofautiana ndo maumbile. Matunda hayajawa kitu kimoja, wala milima haijawa kitu kimoja, bali nitakwambia hata malaika wenyewe hawajawa kitu kimoja. Iko hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika waligombaniana, mtu mmoja wamuingize peponi, wengine huyo huyo mmoja ampeleke motoni. Fakhtalafatil malaika fakhtasamat, walipishana. Lakini pia mitume wao pia nao walikhtilafiana, lakini pia masahaba wa Mtume Muhammad, lakini pia na wanachuoni. Kwa hiyo ziko sababu kadha wa kadhaa zinazosababisha sisi kupishana, kwamba watu hatuwezi kuwa na mtizamo mmoja, na ndio maana unakuta hata habari hizi za mwezi tunatofautiana. Wote lengo letu ni zuri, tunataka wahda, umoja. Na wala mimi siamini kwamba kuna kikundi kinalipwa na serikali, sinakuwa hivyo. Siku moja Ramadhani iliyopita, wakati tunafanya mihadhara, basi tukatoa fursa ya maswali katika msikiti mmoja. Muumini mmoja akaambia, Shekhe, nina swali lakini kabla hujajibu kwanza naomba uwape viapo vitatu, wallahi wa billahi wa taala. Kamera hizi zinarekodi. Wallahi wa billahi wa taala, ili itakuwa lini? Hapa ina maana mtizamo wa maamuma wanaamini kabisa ndani ya dini ya Kiislamu kuna kundi fulani pengine linaamrishwa labda na serikali, lakini insaha Mimi nasema penginepo, lakini nikiuliza kwa faida gani? Mbona kitu chenyewe cha siku moja tu? Mbona kitu chenyewe kwa siku moja tu? Ikhtilaf al-matali, tofauti hii ya mwezi, sisi hatutofautiani kwa mwezi, tunatofautiana vitu vingi sana. Si mwezi peke yake, ni vitu vingi sana. Sasa kwa sababu leo siko fasaha kutokana na hali, nizipende zikipuliza nitaka nikohoe, nasema jambo moja tu. Sisi hapa tuna mambo kama milioni, mambo ambayo tunakubaliana, tukiamua kuyashughulikia ili yakae vizuri, hatumalizi mpaka kiama kinasimama. Sasa nataka kusema yale ambayo tunakubaliana tusaidiane. Ansari amsaidie tarika, tarika amsaidie salaf, salaf jadidi, salaf kadim. Yale tunakubaliana, bwana adhana ni hivi, tunakubaliana. Bwana sala ni hivi, tunakubaliana. Usomaji wa Qur'an ni hivi, tunakubaliana. Yale ambayo tunakubaliana tusaidianeni, na yale ambayo hatukubaliani tusameheaneni. Mmenielewa vizuri? Narudia tena, yale tunakubaliana tusaidiane, Uislamu uende, Uislamu kwa kila mtu. Yale ambayo hatukubaliani tusameheane, kwa sababu nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur. Si tunakhtilafiana kwenye matawi, vitu vidogo vidogo ambavyo havitutoi katika Uislamu. Hatutofautiani katika mashina. Vile vitu vidogo vidogo tukia zama ziki na Shafi rahimahullah yalikuwepo hayo, na hamjui kwamba hii ikhtilafu ni rehma. Ila tatizo letu sasa sisi utakuta ikhtilafu ziko Saudia huko, huku kwetu sio ikhtilafu, mazogo, magomvi. Kwa hiyo umoja ni nguvu, utengano kondoo mpweke kuliwa na mbwa mwitu. Pamoja na ikhtilafu za miezi, isifikie hatua tusisalimiane, isifikie hatua tukejeliane, ili Allah apende wana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu umeshindwa kumuelewa, mpe jambo moja udhuru kwamba huyu ni ummati Muhammad. Hata Mkristo uwe na malengo naye kila siku, vipi ataingia katika kheri? Usimchukie, haitojenga, haitojenga. Ama Waislamu, la mwisho ni subra. Subra ndio maisha, na subra inaendana na kitu kinachoitwa kusamehe. Mtu asiyokuwa na subra hawezi kusamehe. Hasara ya mwanzo, tataja mambo matano tu. Mtu ambaye hawezi kusamehe, subra ndio kusamehe. Allah asema wala man sabara wa ghafara, atakayekuwa na subra kisha akasamehe. Hasara ya mwanzo, mtu ambaye ameshindwa kabisa kusamehe, kwanza kabisa ajue anateseka kwa kosa la mwingine. Mfano Sheikh Suleiman yuko hapa, kibinadamu amekukwaza na wewe kisha kutaka radhi, lakini hutaki kumsamehe, hutaki kabisa, umeshindwa kusamehe. Basi huyu bwana amekosea yeye, unakosa raha wewe. Akipitisha kuswalisha, pengine hata usifunge sala. Unajua mtu ambaye hujamsamehe, hata ukiwa unasali msikitini, akipita tu nafsi yako inatahawal, hutaki hata kumtizama. Kwa hiyo unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kwa hiyo hasara ya mwanzo ya mtu ambaye ameshindwa subira ya kusamehe, ajue anateseka kwa kosa la, yani mtu afanye ujinga wake, Niumie mimi kwa nini? Itakiwa mtu kafanya makosa yake apuuze. Jambo amenikosea mimi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usipomsamehe atakushughulisha. Ukimwona anazidi kufanikiwa, unazidi kuumia. Yaani kanifanyia mambo ya kijinga, kashaniibia, ndio maana anaendelea. Wewe msamehe, usiteseke kwa kosa lake. Hasara ya pili, asiosamehe kiimani hasamehewi. Unashindwaje kumsamehe mtu? Wewe una mangapi umemuudhi Allah, naye asikusamehe vipi? Kwa hiyo asiosamehe hasamehewi. Hasara ya tatu, asiosamehe anasababisha maisha yanakuwa magumu tight. Kwa bahati mbaya, na mfano huu sipendi kuutoa sana, so ushapita. Mmoja kati ya watu wangu wanaofanya kazi na mimi alinikosea. Tena kosa lenyewe linahusiana na kuigawa familia yangu. Unajua mambo ya wanawake, maneno maneno, wanasema Waswahili, ngoma uliojia ndio unaocheza. Kaja tufanye shughuli zetu, kaingia ukurasa mwingine ambao hajaitiwa. Sasa akaa mambo yame, na hata leo nakuona, akasema leo kazi ninayo. Sasa nikamwambia hauhusiwi. Hapa panaitwa mihrabuni, eh? Manake vitani, hapa vitani. Mihrabuni. Mungu atusalimishe salama. Yaani mihrabuni palivyo, ukiona imamu mwaka umepita hata hajafinywa, takiwa kumshukuru Mungu sana. Basi nikamwambia hebu nipe nasaha kidogo nivune, wewe umekaa sana mzee. Unajua aliniambia nini? Aliniambia neno kubwa, la ansahu. Wallahi simsahau. Akanambia jifunze kusamehe watu. Akanambia hasa hizi kazi za kiroho hizi za mimbari, watakukosea wengi, watakuzomea wengi, watakubeza wengi. Jifunze sana kuwasamehe watu. Aliponiambia maneno haya, yule niliyosema simsamehe tena akapiga simu, akamwambia bwana yashaisha. Sasa pia aliniudhi, kile alichoniudhi hakivumiliki, lakini pia kumsamehe nashindwa, lakini pia kujitenga naye siwezi. Akawa ameniweka mazingira mabaya. Kitendo alichonifanyia kukivumilia siwezi. Kwa hiyo kuendelea kujoin naye siwezi, lakini pia namhitaji. Sasa pia kwa zile siku ambazo nilimpumzisha, anasema fa idha usnida al-amr ala ghairi ahlihi fantadhiru saa. Ukimweka mtu hapa ambaye si imamu, subiri maharibiko. Yaani kila jambo lina pahala pake. Huwezi kondakta ukamweka sehemu ya dereva, mtapata ajali. Nikamweka mtu mwingine zile fani za yule hawezi, ikawa pale panaanza kuharibika. Kwa hiyo pia hasara ya nne ya kutokusamehe, maana ya hili unasababisha maisha yanakuwa magumu. Sasa kuna baadhi ya watu ilikuwa uamiliane nao, lakini unashindwa kuamiliana nao kwa sababu umeshindwa kuwasamehe. Nitakupeni mfano. Umeona hizi media hizi, sawa, wenyewe wanajiita Marekani. Unajua Marekani, yaani hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu. Sasa unakuta media hizi mashallah zinafanya kazi nzuri, lakini unakuta kuna media moja inakubutua, yaani umeradiwa na ile ile ndio inasukuma message. Sijui mshanielewa. Sasa ukifikiria, hawa si ndio naendaga nao kule kwa Sheikh Suleiman na Sheikh Juma hapa, mbona kitu kimeenda hewani? Si mshanielewa vizuri? Sasa kama hujifunzi kusamehe watu, unakuta media inasaidia kutangaza biashara yako, kutangaza dini yako, inafika mbali. Sasa unashindwa kusamehe watu, Huyu asije tena. Sasa hapa akiwa haendi haji tena, watu watakuwa hawakuoni tena. Lakini ili maisha yaende, lazima ujifunze kuwasamehe. Mmefahamu vizuri? Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.